Ishara ni Damian Evans. Karibu. Hali ya huzuni imekikumba kijiji cha Naserian, eneo bunge la Kajiado Kaskazini, wakati wa mazishi ya Samuel Tompoi, afisa wa polisi ambaye aliuliwa kwenye operesheni ya kurejesha utulivu nchini Haiti. Afisa amemwacha mke mmoja na watoto wawili. Tompoi alijiunga na kikosi cha polisi mwaka 2021. Babake mzazi ameomba serikali kuwapandisha vyeo maafisa zaidi ya 400 wa jamii ya Maasai kwa heshima ya kumwomboleza mwanawe.
Karibu sana Mheshimiwa Senator Peris Tobiko. Karibu sana our Sub County Administrator.
Yakaitwai. Asante, maana tumeona.
Of the NPS Maasai officers in tribute of our fallen hero, to remind you that we have over 400 Maasai police officers in your service. We have those who have served for over 17 years as police constables, and they hold papers to be promoted. And we know that's a very small thing for you, so we will leave it to you to go and have a look at it. I think this is a marginalized community, so I think they need affirmative action like teachers. So kindly take care. I see them around here with ile tunasema mguu ya kuku.
Kwingineko, waziri wa utalii Rebecca Miano amewahakikishia watalii wanaozuru humu nchini.